Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya pambano safi ama moja kati ya ngumi ambazo zinasubiriwa na watu wengi ni pambano lile ambalo litawakutanisha wana masumbwi ama wazee wa boksa. Huyu si mwingine ni mtu anaofahamika kwa jina la Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, ambapo watapigana katika uwanja wa Uhuru Stadium siku ya leo, ambapo tutaenda kushuhudia Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku wataenda kukutana kwa mara ya pili, ambapo tulishuhudia mpambano wa kwanza uliweza kupigwa miaka miwili iliyopita, na tuliona moja kati ya vitu ambavyo Twaha Kiduku alivilaumu katika mpambano huo. Basi mpambano huo cha kwanza haukumalizika kutokana na figisu za hapa na pale. Basi siku ya leo unavyoambiwa pambano hilo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, kwa sababu tunamjua Dula Mbabe akiwa uwanjani basi ni mbabe kweli kweli, na tunamuona ni moja kati ya wapiganaji ambao ni mashuhuri sana na tunamjua shughuli yake akiwa uwanjani. Kwa upande wa Twaha Kiduku basi tunamuona naye pia ni moja kati ya wapiganaji mashuhuri sana. Kwa hiyo kukutana kwa wawili wao basi unavyoambiwa itakuwa ni bonge la game, itakuwa ni bonge la show siku ya leo kumuona Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku wakiwa ulingoni wakipigana katika uwanja wa Uhuru, ambapo tunaona mpaka sasa hivi mashabiki wengi wa masumbwi wameshaweza kufika uwanjani kuhakikisha kwamba wanawapa sapoti watu wao. Kwa upande wa watu wengi tunaona upo upande wa Twaha Kiduku, wengine wakiwa upande wa Dula Mbabe, ambapo siku ya leo tutaona ni moja kati ya show safi ambayo tutaenda kuishuhudia siku ya leo. Kama unakumbuka kuna masumbwi fulani yalifanyika katika siku za karibuni ambapo tulimshuhudia Hassan Mwakinyo alikuwa akipigana na bondia kutoka kule Kongo. Siku hiyo basi tuliona Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku aliweza kuita stejini, lakini moja kati ya tukio ambalo lilishangaza watu wengi ni ile mikwara waliochimbia na ile ile siku ambayo walionana, basi kila mmoja walitaka wazitwange pale pale ulingoni. Kwa hiyo siku ya leo hatimaye imefika. Wana masumbwi wao wenye rekodi nzuri nchini Tanzania, basi unavyoambiwa siku ya leo watamenyana vikali sana. Tutaenda kushuhudia nani ambaye ataibuka mbabe, lakini kumbukwe miaka miwili iliyopita wawili hao waliweza kupigana, lakini pambano halikumalizika. Basi siku ya leo tutaenda kushuhudia kati ya Dula Mbabe ama Twaha Kiduku, nani ataibuka mbabe mbele ya mwenzake. Lakini unavyojua Twaha Kiduku ni mmoja kati ya watu ambao wanatupa makonde makubwa sana akiwa anatokea kule Morogoro, lakini kwa upande wa Dula Mbabe yeye ni mmoja kati ya mabondia ambao tunajua ni wababe kweli wakiwa ulingoni. Basi hata ukiangalia miili yao imevimba kiukweli, na ukiangalia basi leo patachimbika kati ya Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, kwa sababu wana masumbwi wao, watu wengi wanaofuatilia na wanazijua rekodi zao, na kila mmoja anatupa karata kwa upande wake anaojisikia. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, kati ya Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, nani leo ataibuka mshindi? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.